Baada ya kuweza kushuhudia draw ambayo ilikuwa inachezeshwa nchini Misri ambayo ilikuwa inakutanisha vilabu 8 ambavyo viliweza kutinga hatua ya robo finali barani Afrika. Na kwenye hatua hiyo tunajua kulikuwa na vilabu ambavyo vilikuwa na poti A, tunazungumzia klabu ya Al Ahly, tunazungumzia klabu ya Mamelodi Sundowns, tunazungumzia klabu ya ASEC Mimosas pamoja na timu ya Petro de Luanda kutoka nchini Angola. Na kwenye poti B tunajua kulikuwa na vilabu vya Simba na Yanga pamoja na TP Mazembe pamoja na Esperance de Tunis kutoka nchini Tunisia. Sasa watu walikuwa wanazungumza maneno mengi kwamba nani atakutana na nani. Sasa tayari imeshajulikana mbivu na mbichi kwamba tayari klabu ya Simba Sports Club wao wataenda kucheza na mtu wao ambao kwa hivi sasa wamekuwa wakikutana naye mara nyingi, ambao tunazungumzia klabu ya Al Ahly, kwa sababu Al Ahly karibia miaka 4 mfululizo wa hivi karibuni wamekutana na klabu ya Simba. Kwa hiyo wamekuwa kama vile wamekuwa wazoefu zaidi kukutana nao. Na klabu nyingine, klabu ya Dar es Salaam Young Africans, na wao walikuwa naomba sana kuweza kupangiwa klabu kama Mamelodi Sundowns ili wao waweze kuthibitisha ubora wao. Na siku zote huwezi kuwa bingwa bila kukutana na timu kubwa. Kwa hiyo ni lazima ili uwe na ndoto ya kuchukua ubingwa barani Afrika lazima ukutane na vilabu kama Mamelodi Sundowns. Hiyo ndio itakuwa ni mafanikio makubwa kwako. Na ni kweli draw hiyo imethibitisha klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwenda kukutana na klabu ya Mamelodi Sundowns kutoka nchini Misri, kutoka nchini Afrika Kusini, ndio wataenda kucheza nao. Na TP Mazembe wao na wao pia wameweza kupewa timu ambao wataenda kucheza nao. Tunajua TP Mazembe walikuwa pamoja na timu ya Mamelodi Sundowns na wao wataenda, wamepangiwa wapinzani wao ambao wataenda kucheza nao. Na Esperance de Tunisia wao wanaenda kucheza dhidi ya timu ya ASEC Mimosas kutoka nchini Ivory Coast. Hii mechi inaonekana ni mechi ambayo itakuwa ni 50-50 kwa sababu kwa ubora ambao hivi vilabu vyote wanao kwa hivi sasa ni uwezo ambao unaendana, hakuna anayemzidi zaidi mwenzake. Kwa ndio hivyo kama tulivyosikia draw tayari imeshapangwa kwamba klabu ya Esperance de Tunisia wao wanakutana na timu ya ASEC Mimosas. Simba Sports Club kutoka Tanzania wao wanaenda kukutana na Al Ahly ambao wamewazoea, na klabu ya Mamelodi Sundowns kutoka nchini Afrika Kusini wao wanaenda kukutana na miamba kutoka Tanzania Dar es Salaam Young Africans, huku TP Mazembe versus Petro de Luanda kutoka nchini Angola. Bonge moja la mechi kwa sababu Petro de Luanda ni miongoni mwa timu ambazo zimewekeza na zinatumia pesa nyingi kwenye masuala ya usajili. Ukitofautisha, ukiitoa timu ya Mamelodi Sundowns kutoka Afrika Kusini kwa timu hizi ambazo zinatoka kanda za Sabu Sahara, basi huwezi kukosa kuitaja timu ya Angola Petro de Luanda. Ni miongoni mwa timu ambazo zina bajeti kubwa ambazo hata Simba na Yanga hata robo hawezi kuingia, inaweza zikaingia mara tatu kwenye bajeti ya Petro de Luanda, japo watu wengi walikuwa waiombei iweze kukutana na vilabu vyetu kutokana labda na kutokuijua, na wengi labda walikuwa nadhani kwamba iweze kukutana nao, walizani ni rahisi zaidi, lakini kiukweli Petro de Luanda ilikuwa ni miongoni mwa timu ngumu. Sasa kiuhalisia klabu ya Dar es Salaam Young Africans wanaenda kukutana na miongoni mwa mechi ngumu zaidi, kwa sababu Mamelodi huwezi kuizungumza ukaacha kutaja ubora wao. Hawa ndio mabingwa watetezi wa African Football League ambayo ilihusisha timu 8 tu ambazo ni bora, lakini Mamelodi tunajua ndio timu ya taifa ya Afrika Kusini, tunaweza tukasema kwa sababu almost wachezaji 8 wametoka kwenye timu ya Mamelodi ambao wanatengeneza timu ya taifa ya Afrika Kusini na ambayo imeweza kushika nafasi ya 3. Kwa hiyo Yanga wanaenda kukutana na timu kubwa na wanatakiwa kujipanga zaidi wanapoenda kucheza nao kwenye michuano hii ambao wanaenda kucheza hatua robo finali. Tunajua Dar es Salaam Young Africa wataenda kucheza kwenye uwanja ambao watakuwa nyumbani, lakini wanatakiwa kujipanga wakijua kwamba Mamelodi mara nyingi wanapocheza mechi zao huwa hawana nyumbani wala ugenini. Wanaweza kukupiga sehemu yoyote nyumbani au ugenini, wao wanavyokuja kucheza wanakuja vile vile. Kwa hiyo kikubwa ni Dar es Salaam Young Africa ni kujiandaa kwenye mechi zote, kwamba hakuna kutegemea kwamba labda kumaliza mechi nyumbani, inatakiwa hata ugenini, kwa sababu Mamelodi wakifanikiwa kuweza kuwapiga hapa, basi kuna uwezekano pia hata Afrika Kusini lolote likatokea. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kuwaombea Dar es Salaam Young Africans kwenye hatua hii ambayo waweza kufanikiwa kuweza kutinga hatua robo finali, lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo kikubwa ni Dar es Salaam Young Africa wenyewe waandae mipango yao ya kuhakikisha wanaitoa timu hii ya Mamelodi Sundowns. Kwa hao Simba na wao klabu ya Al Ahly wameshawazoea, lakini hawatakiwi kuwachukulia kimazoea klabu ya Al Ahly kwa sababu ni timu ambayo wao kufanya makubwa ni kawaida kwao. Kwa kikubwa tuendelee kuombeana kwamba hivi timu kwamba kwa namna gani ambacho wataenda kukifanya kwenye mchezo huu wa robo finali ambao wataenda kukutana hivi vilabu. Kwa hiyo kikubwa endelea kuifuatilia The Home of Sport kama chanzo namba 1 cha kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania. Sisi tunasema The Home of Sport ni nyumba ya michezo. Asante kwa kuendelea kuifuatilia The Home of Sport kama source namba 1 ya kukupa habari za kimichezo.